Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari zaidi.
Salama se.
Karibu tupo.
Heri heri.
Heri.
Za hapa nyumbani.
Aisee ni nzuri.
Sawa sawa.
Vipi?
Safi ase.
Unaweza karibia ka kitabu kakaa angalau tukazungumza moja mbili tatu.
Ase, asante.
Tupo kabisa.
Habari za majukumu.
Aisee ni nzuri.
Sawa sawa. Ase. Na mimi nimezunguka zunguka hapa.
Ehe.
Kwa nahangaika angalau natafuta hata kazi, lakini kwa kuwa jua ni kali, anaona maisha ni magumu kweli.
Natafuta hata kazi. Ehe. Maisha ni magumu.
Kwa hiyo mzee wangu, shida yangu ilikuwa ni hii.
Naam. Ehe.
Hapa ni 10,000 na 15,000.
Ehe.
Hivi hauna kazi yoyote angalau nisaidie?
Aisee. Kazi sasa hivi nishamaliza.
Nimeshamaliza.
Nishamaliza.
Basi sawa. Unaweza ukanisaidia hapo kiasi cha pesa hata 5,000 au 10,000 kama unayo.
Kwa kweli kiasi cha kukusaidia naweza kukusaidia kama 5,000. Kwa kuwa uko kijana na kuamini.
Na hapo nitashukuru sana mzee wangu, nitashukuru sana kabisa.
Aisee.
Yaani nimehangaika, nimetaabika mtaa mzima nimezunguka.
Aisee.
Naona.
Kwa kweli nitakusaidia maana uko kijana ambao nakuamini. Chukua hela ukaangalia majukumu yako.
Asante, asante sana. Asante sana mzee wangu.
Safi kabisa.
Kwa hiyo tutaonana baadaye.
Aisee, hamna shida.
Sawa sawa. Jioni nitarudi.
Haya poa.
Haya haya. Haya, baki salama mzee.
Karibu sana. Hamna shida hapo.
Haya haya.
Karibu sana kwa kweli. Haya poa. Marhaba, mambo?
Poa.
Habari zaidi za matembezi?
Safi. Salama tu.
Hamna shida tu kijana wangu.
Eh.
Karibu tupo. Alo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Simu yangu imezima. Saidi, kaniwekee chaji, simu yangu imezima.
Na baba, mimi nimeenda hapo center.
Naam. Unaenda kutembea?
Naenda kucheza mpira hapa tu. Unajua vijana sisi yani.
Hamna shida kijana wangu, katembee huko. Haya poa.
Rafiki yangu vipi? Uko salama? Eh. Za huko nyumbani kwenu?
Salama.
Eti. Hamjambo lakini?
Sijambo.
Eti. Hebu karibu kwanza hapo.
Kwa rafiki yangu, mi baba ameniruhusu twende kucheza mpira.
Eh. Eti.
Sasa wewe umejiandaje hapo?
Mimi niko fresh tu.
Au fresh?
Eh.
Au tunaweza kwenda tu?
Eh, ngoja nikachukue simu ndani.
Achukua tu.
Okay. Tunaweza tukaondoka.
Haina shida tu.
Eh.
Shwari.
Kama kweli. Naelekea wapi madogo?
Naelekea huko center hapo.
Ah. Sasa mwanangu, mimi hapa nilikuwa na shida sawa.
Shida gani?
Kwa nataka nimpigie mtu fulani hivi angalau unaweza ukanisaidia simu.
Unatumia mtandao gani?
Ni Voda tu mwanangu.
Ya mwana kifurushi.
Saidie mwanangu hata. Ni dakika moja tu mwanangu namaliza chapu mwanangu wewe mwanangu.
Dakika moja tu. Okay, cheki.
Haina shida mwanangu. Ase, mwana mtandao shida. Sasa madogo sikia. Mimi hapa sawa eh? Mimi nawamaliza sawa. Poteni basi.
Tumekutana na kibaka pale wamemnyang'anya simu.
Kibaka? Vipi? Hem twende kidogo nje uniambie vizuri. Vipi kibaka ukoje huo?
Yaani amevaa yani kofia nyekundu.
Ehe.
Tumekutana pale njia panda, akatunyang'anya simu.
Ah! Amevaa kofia nyekundu.
Amevaa kofia nyekundu.
Halafu yuko kama.
Basi sawa. Unaweza ukanisaidia hapo kiasi cha pesa hata 5,000 au 10,000 kama unayo.
Kwa kweli kiasi cha kukusaidia naweza kukusaidia kama 5,000. Kwa kuwa uko kijana na kuamini.
Na hapo nitashukuru sana mzee wangu, nitashukuru sana kabisa.
I say.
Yaani nimehangaika, nimetaabika mtaa mzima nimezunguka.
I say.
Unaona?
Kwa kweli nitakusaidia maana uko kijana ambao nakuamini. Chukua hela ukaangalia majukumu yako.
Asante, asante sana. Asante sana mzee wangu.
Safi kabisa.
Kwa hiyo tutaonana baadaye.
I say. Kibaka fulani.
Huyo.
Ah! Huyo kijana inawezekana ni maana na mimi alinitapeli 5,000.
Yaani huyo tutamfanyia mama.
Ah! Pumzike kwanza ndani.
Haya.
Bali nyinyi.
Shwari.
Nikwambie rafiki yangu. Yaani yule kibaka tumekutana kule njiani kule.
Umekutana?
Yaani tumekutana.
Na?
Yaani nakwambia ni hatari, nimekimbia yani kimenuka.
Sasa mambo yameendaje hapa?
Yaani nimemuogopa.
Ukakimbia? Ndio maana nimekuona tu umepita safari hapa.
Nikakimbia. Yaani nikwambie. Yaani nilikuwa na rafiki yangu kule, yule tulikuwa tunasoma naye kule sekondari.
Ah.
Maliza naye kwa nilikuwa napanga hivi. Twende tumwambie yaani tukamkamata watu watatu. Yule ni mmoja waje kutunomu yule.
Ah. Mambo hayo ndio mambo tu.
Ya.
Kwanza subiri kwa simu kwanza.
Okay. Asante. Nikwambie rafiki yangu. Yaani tulikuwa na ni process tunaweza kupataje yule rafiki yetu.
Yule ni rahisi tu kumpata.
Ila yule ana suri yetu.
Eti.
Anaweza kumkandamiza hata kiaka peke yake.
Ah.
I say vijana.
No.
Habari zaidi.
Nzuri.
Karibu karibu sana.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Nilikuwa nasikia mnazungumzia kuhusu kile kibaka eti?
Kile kibaka yani tumekutana kule njiani, yani nimekimbia yani hatari.
Ah! Sasa ule kibaka mnaonaje ili tumpataje?
Yule mimi tulikuwa tunapanga mimi na yule rafiki yangu. Kuna rafiki yangu mwingine nimeanza naye form 4.
Ehe.
Yule tunaweza tu tukampata yani kwenye njia panya road zile. Road.
Ah, vipi una namba yake labda ya kuwasiliana naye?
Rafiki yangu yule. Yule tunaweza tukamkuta hapa nyumbani.
Sasa cha kufanya hivi, ngoja tuangalie utaratibu, tumtafute huo kijana ili tuongeze nguvu.
Okay. Yes. No. Yes. Yes.
Tukija kumpata ule kibaka, angalau tuangalie, je, tumfanyeje, anaweza kurudisha vitu alivyopeleka
Yule ni kumchinja tu.
au kama kumchinja, tuangalie. Hamna shida hapo.
Ndugu yangu, za masiku.
Naam. Nzuri.
Ah, shwari ndugu yangu.
Shwari shwari.
Sasa nikwambia rafiki yangu.
Ah, ni kama zari tumekutana.
At least yani.
Yaani toka zamani kabisa kipindi kile ambacho tulikuwa tunasoma.
Yes.
Tukamaliza lakini tukapotezana ndugu yangu.
Mimi yani adhari tu.
Aisee ndugu yangu.
Yaani hapa nikwambia rafiki yangu. Hapa mimi nimekutana na problem. Disadvantage yani nimeingia kwenye nani hii.
Aisee, kijana. Hii kawaje kijana?
Tumekutana kule na kibaka. Yaani akatutupeli. Alitukwambia eti tumpe simu akuje rafiki yake.
Kumbe na huko kijijini kwenu kuna vibaka.
Ni hatari. Baada ya kumpa simu yetu, alificha kwenye mfuko, kisha akatukimbiza na kisu.
Sawa.
Ndio basi. Tulikuwa tumepanga tuje tukwambie, maana wewe unaweza kutusupport.
Hapo mimi nitawapa support vijana, msijali.
Ili tuweze kumtafuta huyo kijana. Maana naona yani ni mrefu sana. Kwa hiyo to give you the support but me ili tupate hiyo simu.
Sawa. Wewe usiwe na wasiwasi kijana, ngoja tufanye hivi.
Haya. Haya.
Twende tuangalie namna ya kujadili ili tuone tunampata mpataje.
Yes. Hamna shida.
Maana anaweza katuchenga, lakini tukimpatia njia tutamfanikisha huyo jamaa.
Yes.
Huyo ni mwepesi kijana. Hazidi wale ambao tulikuwa tunakutana njiani kipindi tunaenda shuleni. Ndugu yangu.
Kwa hiyo tunaweza tukaelekea nyumbani. Okay.
Ni kweli ndugu zanguni.
Yeah.
Yaani masiku ni mengi kabisa.
Ya, ni hatari.
Ni kweli.
Nikwambie. Wewe baba ni kama anyang'anyi tu. Ndio watu kwa
Hodi. Karibu, karibu, karibu vijana wangu.
Odi.
Karibu. Tupo vijana.
Kweli.
Karibuni sana.
Mzee Mbambamba.
Kijana amepatikana. Ase, karibu ndani, karibu ndani, karibu ndani, karibu ndani.
Asante, asante, asante.
Karibu ndani kwa kweli.
Asante.
Vijana wangu karibuni sana kwa kweli.
Asante, asante.
Ase, kijana. Vipi za masiku?
Ni nzuri.
Ndio huyo hapa tumekuja naye tu. Okay.
Sasa hapo umefanya jambo la maana. Sasa kijana, nataka nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Unaona hapa na vijana wangu wawili. Huu ndio kijana wangu. Huu naye ni mwenzake ambao wanapendaga naye kutembea naye kwenda kucheza mpira.
Sawa.
Wewe naye aliniambia kwamba mlisoma naye kuanzia form 1 mpaka form 4. Sasa kuna kibaka humu kijijini anazidi kutuibia. Huyu alimuibia simu na mimi alinitapeli hela.
Sawa.
Sasa cha kufanya, nilikuwa nimemtuma huyu kijana jiungane na huyu mwenzake ambao wanapenda kutembea naye ili waje wakutafute, wakikupata muungane naye pamoja, mwende mkatafute huyu kibaka.
Kweli. Sawa. Asi, huyo kibaka kweli linaweza kuwa tishio katika hiki kijiji.
Na
Kwa hiyo naona hapo la kufanya, kwa sababu hawa vijana tumekuja njiani tunaongea ongea, tunajadili jadili moja mbili tatu, wakaniambia namna ambavyo kibaka aliwatapeli simu, lakini kufikia sasa tunaweza tukajadili namna gani.
sawa. Sawa sawa.
Je, tumuone vipi? Naonaje mzee Mbambamba, tufanye vipi?
Sasa ngoja nikuonyeshe huu kibaka namna ya kumpata. Kazi ni ndogo lakini kazi ni kubwa.
Kweli.
Sasa cha kufanya, huu kibaka inawezekana huu mtaa mzima ndiye ambaye anazidi kudokoa dokoa kila kitu.
Sawa.
Sasa tukimbahatisha, angalau itakuwa funzo hata kwa wengine na itakuwa tishio hata kwa wengine vijana vibaka.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Maana inatakiwa tumpe adhabu ili hata kijana yoyote hao naona kwa kweli kumbe udokozi sio kitu kizuri.
Ni kweli.
Maana ukiangalia udokozi ni vitu vibaya, ni kitu ambacho ukiendekeza unaweza kujiharibia maisha yako.
Ni kweli mzee.
Sasa vijana wangu, cha kufanya tusipoteze muda mrefu, inatakiwa tumuwahi ili tumbainishe mapema ili tumpe adhabu kali.
Ni kweli.
Si kweli vijana wangu?
Ngoja mimi niende nje kidogo kwa jua.
Haya, hakuna shida.
Hamna shida kijana wangu.
So mzee Mbambamba, Una mbuzi?
Naam, naam.
Angalia kule yule kibaka amekuja yule.
Sasa kijana, ulikuwa jambazi najua sugu kabisa. Sasa mi kwenye ng'ombe yangu hapa wanakwambia ni shida. Yaani hapa nina kikosi bado nina vijana kama wanne ambao sijawaweka. Sasa hii simu uliiba, pesa ulinitapeli. Cha kufanya, leta simu kwanza. Naleta ile hela niliyokuwa nimekupatia siku ile.
Sasa kijana wangu, nataka nikushauri kitu kimoja. Wizi sio kitu kizuri. Unasikia?
Nakusikia mzee.
Wizi sio kizuri. Usije kuiba utegemee eti utapata pesa. Kikubwa omba Mwenyezi Mungu, utapata pesa, utapata raha na utafurahia katika maisha yako. Angalia, ulikuwa unaiba, maskini ya Mungu, hata shati huna. Simu najua uliibia watu wengi. Cha kushangaza hata na mbuzi ulikuwa unaenda kuiba. Sasa mbuzi na penyewe ulikuwa unapeleka kununua pombe? Kijana, nakuuliza, mbuzi ulikuwa unapeleka kuiba kunywea pombe?
Naam. Mzee wangu, kweli nimefanya dhambi nyingi, nimewateka watu, nimebomoa nyumba za watu, nimewatapeli wengi, ila mzee wangu sasa hivi kweli kulingana na ushauri wako nahisi hata mbele za Mungu ninavyoyatenda sio mazuri. Naweza nikaacha tu haya mambo ya wizi, utekaji, ubakaji, mambo mabaya ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kweli mzee wangu, naomba uniwie radhi sana. Pia na ndugu zangu hapa, naomba mniwie radhi, nimewakosea, yaani nimewakwaza kiundani zaidi.
Ni kweli ndugu yangu.
Pia kama huyu mdogo wangu ya, naomba kabisa unisamehe kwa
Yaani nimefanya mambo mengi mabaya.
Haina shida, haina shida.
sababu wewe nimekutapeli simu nikakukimbiza kwa kisu, na mdogo wangu hapa tena mlikwazika sana. Kwa nashukuru kwa kuwa mmenisamehe, na mbele za Mungu nitakuwa nimesamehewa kabisa.
Pia tumekusamehe.
Hapo tumekusamehe ndugu yangu, wewe usiwaze ndugu yangu.
Asante sana, asante sana, asante, asante sana.
Wewe ni ndugu yetu na tutakuwa pamoja katika mambo mengine ya maisha ndugu
Sasa kijana wangu,
Na
yetu.
tumekuunga mkono wote.
Asante.
Sasa hivi wewe kama ni moto.